Ya mambo vipi, karibu tena katika my YouTube channel, na tulikuwa kimya kwa muda, tumerudi na leo nitaenda kuelekeza ni kwa namna gani basi unaweza ukawa mtu ambaye mazingira ya kumtumia robot kwako yako favored, yanakufaa. Okay? So kwanza kabisa lazima ufahamu kwamba ukatae ukubali algorithm trading au algo trading wengine wanaita, ambayo tunasema ni automated trading in the future, kwa maana ya kwamba mambo yanakuwa mengi na in short teknolojia inarahisisha mambo. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba it doesn't matter either una strategy yako au unahitaji strategy ya mtu mwingine. Huko mbeleni robot trading ndio itakuwa kitu ambacho kina trend zaidi, kwa sababu huhitaji kukaa muda wote kwenye chati kutafuta entry. Unatakiwa kufanya, tunachotakiwa kufanya ni ku-automate your strategy. Strategy yako iwe inafanyika vile vile ambavyo wewe unataka, lakini hata kama wewe mwenyewe haupo kwenye screen. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo that is the future. Huwezi ukapingana na teknolojia. Ni kama cryptos, okay? Tunapoongelea cryptocurrency, no way out. Kwa sababu gani? Ukuaji wa cryptos au soko lolote lile inategemeana pia na mazingira, okay? Watu wanaangalia upande ambao wanaona kwamba kwao uko na nafuu zaidi. Kwa mfano, mtu ambaye pengine anahitaji kuspend pesa zake nchini Marekani, maybe kununua gari Tesla na kwingine, kama kuna option mbili, either kutumia Bitcoin ama kutumia cash, pesa ya kawaida au bank, huyu mtu naamini kabisa pengine kama ni mtu ambaye ana uzoefu na Bitcoin, Bitcoin itakuwa the best way ya yeye kulipia. Okay? Kwa sababu gani? Kwanza kabisa inakuwa hata serikali yenyewe haiwezi ku track transactions ambazo zinafanyika through Bitcoin. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo mwingiliano ule ambao huwa unatokea kwenye malipo yetu haya ya kawaida, kwenye pesa yetu ya kawaida, umetumia bank, umefanya nini, hizo njia ni rahisi sana kwa serikali, na most of people wanataka vitu vyao viwe private. Kila mtu anataka kitu chake kiwe private. Kila mtu anapenda privacy, especially ukija upande wa serikali. Sasa naomba leo tukaangalie ni vitu gani vya msingi ambavyo unatakiwa kuvifahamu kabla hujaanza kutumia robot. Okay? Kwanza kabisa, kitu cha kwanza unachotakiwa kukifahamu ni kwamba robot yoyote yule ili uweze kumtumia lazima uwe na kompyuta. Okay? Lazima uwe na kompyuta. Lazima uwe na kompyuta. Na katika kompyuta ndio sehemu ambapo utaminstall. Kitu kingine lazima ufahamu kwamba robot kama robot hawezi akawa kwenye trading platforms zote mbili unless otherwise yule robot afanye kazi wawe wawili, lakini atengenezwe kwa kutumia MT4 language, lakini baadaye coding ziwe zile zile na atengenezwe katika MT5, lakini hawezi akawa mmoja yule yule ukamuinstall MT4 na ukamuinstall MT5 pia. Hicho ni kitu cha msingi kwa sababu MT4 na MT5 ni lugha sawa, ni lugha zinazofanana lakini zina utofauti. Tumeelewana mpaka hapo? Yeah. So lazima ufahamu hicho pia. So unaweza ukatengeneza robot ambaye anafanya kazi MT4 na MT5, lakini hawa robot watakuwa wawili. Hawezi kuwa robot mmoja akafanya kazi kwenye platform hizo mbili, MetaTrader 4 na MetaTrader 5. Kitu kingine cha pili unachotakiwa kufahamu ni kwamba robot yoyote yule ili aweze kuona entry lazima kwanza uwe umewasha data. Lazima uwe umewasha data. Bila kuwasha data huyo robot hawezi aka execute. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi ya zaidi. Lakini pia lazima uwe umeswitch on kitu kinaitwa auto trading, na kwenye trading platforms zingine wanaita algo trading, okay?
Kwa lazima uwe umeiswitch on. Unaiswitch vipi? Ukibonyeza ile kwenye MetaTrader kwenye icon ya juu, ukiona neno auto trading au algo, unachotakiwa kufanya, make sure kile kilogo cha before sasa hilo neno auto trading ni cha kijani. Kikiwa cha kijani means kwamba robot hapo anaweza aka execute order kama umeshaunganisha internet. Okay? Kama ni chekundu maana yake huyo robot yuko off. Maana yake unatakiwa kukibonyeza kiwe cha kijani ili awe on. Okay? Kitu kingine unachotakiwa kujua ni kwamba robot anavyotengenezwa, anatengenezwa kufanya kazi kama binadamu ambavyo angeweza kufanya. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa maana hiyo usije hata siku moja ukanunua robot, halafu baada ya kuwa umenunua robot ukaona maybe imepita siku hajaweka order, ukaanza kuzungumza maneno maneno. Okay? Kwa sababu gani? Pengine zile pairs ambazo umeweka unatakiwa kuziswitch ili aweze kupata entry. Sawa? Ili aweze kupata entry. Asipoona entry hawezi kuweka order kwa sababu yuko programmed, yuko coded kufanya vitu ambavyo akiviona ndivyo anavyofanya. Kama asipoviona basi hawezi akafanya chochote. Kwa hicho kitu lazima ukifahamu kwa sababu ni kitu cha msingi sana. Okay? Hicho ni kitu cha msingi sana sana, sababu watu wengi hapa huwa wanajichanganya. Watu wengi hapa huwa wana fail. Kitu kingine lazima ufahamu, robots wapo wa aina mbili, naweza nikawa classify kwenye aina mbili. Kuna robot ambaye ni full automated, anafungua order na stop loss anayo hadi TP, okay? Lakini hadi lot size anaamua yeye, okay? Lakini kuna robot wa pili ambaye yeye ni partial automated, kwa maana ya kwamba yeye unamwamulia wewe, yani unavyokuwa mdrag kwenye chart pale, utaenda kwenye inputs, then kwenye inputs utachagua wewe settings unazotaka kuzitumia, lot size, stop loss na take profit, then utamwachia pale, utamdrag kwenye chart ya pili, chart ya tatu, chart ya nne, kwa sababu ili aweze kuona trades lazima uweke charts nyingi zaidi, uweke pairs nyingi kwenye screen. Na unaweka vipi? Utaziona tukienda kwenye MetaTrader 4 au 5, huwa kuna kaalama kanakuwa na vyumba vinne, ukikabonyeza kale zinakuja 4 chambers, zinakuja charts 4. Kwa hiyo unatakiwa kuweka pairs tofauti tofauti hapo. So hicho ni kitu cha msingi pia unapokuwa unafanya trading zako. Kwa hiyo huyu wa pili yeye anakuwa partial, kwa maana ya kwamba wewe ndio unamwamulia most of vitu. Yeye anachofanya ni entry peke yake, ni entry peke yake. Kwa mfano Scalper Pro, okay? Scalper Pro robot ambaye nimempost jana usiku, yule yeye ni partial automated, partial automated. Kwa huyu yeye unaweza kuanza na account ya size yoyote ile, kwa sababu wewe ndo unamwamulia most of vitu. Robot ambaye ni full automated sometimes anakataa kuweka order kwenye account ndogo kwa sababu anakuwa amesetiwa sasa maybe kwenye minimum deposit ya 100 USD. Kwa hiyo below hapo yeye atakataa. Tumeelewana mpaka hapo? So it depends pia na huyu ambaye yuko full automated kawa coded vipi. So sisi kama Forex Robots Hub, okay, so tunatengeneza robots, okay, lakini ni gharama kidogo, ni 500 USD, okay. So kwa makampuni it is fair, okay, na inategemea na robot pia. Akiwa ni very complex, maana yake hiyo inakuwa ni minimum 500 USD, inaenda mpaka 1000 USD. So kuna experts ambao wanajua kufanya coding na programming katika kutengeneza robots, okay, katika forex. So hivyo ni vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uvijue, na hivi vitu vitakusaidia wewe unaponunua robot ufahamu kabisa kwamba okay, hapa nimeingia mkenge au vipi. Okay, so karibu sana Forex, Black Forex Group, Pesa Tanzania na Forex Robots Hub. Nitakuwekea account kama unahitaji robot yoyote yule, nitakuwekea hapo page ya Instagram na namba yangu pia hapo chini WhatsApp, unaweza ukanitafuta na Maswali yoyote yale unaruhusiwa kuuliza na nitakujibu. Okay? Thanks for listening. Have a nice day.